الحمد لله العلي المتعالي العالي الأعلى ذي العلا، سبحانه هو الله الذي أعلى من كل عال، ليس فوقه شيء، جل عن إفك المفترين وتنزه عن وساوس المتحيرين، تعالى الله عن إلحاد الملحدين وهو العلي العظيم. نحمده تعالى بما هو له أهل من الحمد ونثني عليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب أليم، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وارحم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته والعمل بما فيه رضاه. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, aliye juu ya kila kitu, anayesifika kwa sifa ya ukamilifu, amejitosheleza kwa viumbe wake na viumbe wote wanahitajia kwake. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote. Na kuhusiani pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza maamrisho yake sambamba na kujiepusha na yale yote yaliyotukataza. Mafanikio yetu katika maisha haya dunia, maisha ya barzakh pamoja na maisha ya akhira yapo katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu ndio usia pekee aliyotuhusia Mwenyezi Mungu mtukufu sisi na waliokuwa kabla yetu. Ndugu zangu katika imani, aya ifuatayo ndiyo itakayotuongoza katika hutuba yetu ya leo. Anasema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini, enyi Waislamu, mcheni Allah na iangalie nafsi kipi au iangalie ambacho imekitanguliza kwa ajili ya kesho, ama yawe ni matendo mema azidishe, au ni maovu aache na abadilike. Na muogopeni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye habari na yote mnayoyafanya. Katika aya hii kutakuwa na Mambo mawili, lakini moja ndio litakalokuwa linatuongoza zaidi katika hutuba yetu. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka Waislamu kila siku tuwe ni watu ambao tunayapitia matendo yetu kwa ajili ya kutazama kesho yetu. Kwa kufanya hivyo, kama alivyosema Luqmanul Hakim kwamba innal mu'mina idha absara al-aqiba amina an-nadama. Luqmani anasema hakika Muislamu atakapotazama mwisho wa jambo akalifanyia uchunguzi na kulipitia, atasalimika na majuto. Kwa kuyapitia matendo yetu ya kila siku itapelekea kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa ni wenye kusalimika na kuepukana na majuto ya siku hiyo. Kwa hiyo kwa sehemu fulani aya hii inatutaka tuwe ni watu wenye kuzihesabu nafsi zetu, ni watu wenye kufanyia uchunguzi matendo yetu. Lakini la pili ambalo ndiyo hasa nalolikusudia kama anwani ya hutuba yetu ni hiyo kesho, ma qaddamat lighad, nafsi itazame kwa ajili ya kesho. Kesho ni siku inayofuata baada ya leo. Inaweza kuwa kesho yenyewe au kwa maana ya siku yoyote baada ya leo. Kesho. Yuko mwandishi mmoja, yeye katika makala yake alizungumza maneno yafuatayo, napenda ni mnukuu. Anasema kesho ni baada ya leo. Kesho inaweza kutafsiri matendo ya jana. Kesho inaweza kuwa ni zama mpya. Kesho inaweza kustaajabisha kwa ugeni wake ambao haukupangwa wala kutarajiwa. Siku zote unapoishi jitazame, usisahau kuwa ipo kesho. Ni kesho. Sasa hapa akawa ameingiza vitu vingi sana ambavyo kwa sehemu kubwa alikuwa anajadili maisha ya wanasiasa baada ya leo yao. Amewataja wanasiasa mbalimbali wakiwemo wakina Saddam Hussein, wakina Samuel Doe, wakina Mobutu Sese Seko, kwamba wale waliokuwa na nguvu ya kutawala majeshi ya ulinzi na usalama yakiwa chini yao kama Samuel Doe, lakini alipitwa, kesho yake ilivyobadilika, akapita anaburuzwa katika barabara kama mzoga usiokuwa na thamani. Itazame kesho. Kama Saddam Hussein, kwamba pamoja na mabavu na utawala aliyokuwa nao, lakini alipokuja kukutwa kwenye kesho yake ni sawa na shimo la panya tu, kiumbe kisichokuwa na thamani yoyote. Itazame kesho yako. Kesho inaweza kuwa ni matunda ya matendo yako ya leo, na inawezekana kesho hiyo yakawa ni malipo ya ubaya ulioufanya leo. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, itazame nafsi kile ambacho inakifanya kwa ajili ya kesho. Wanasema ad-dahru yawman, dahari ina siku mbili tu, dha amnin wa dha khatar, kwamba kuna siku ya amani, furaha, utulivu, na kuna siku ya misukosuko, mateso na hatari. Wal aishu aishan dha safwin wa dha kadar. Wanasema na maisha haya pia yako maisha ya aina mbili. Leo yako inaweza kuwa ni maisha yenye mateso na matatizo, lakini kesho yako ikawa nzuri, yenye furaha na amani iliyo safi kabisa. Wanasema maisha yamenyooka kwenye mstari. Au inaweza kuwa leo yako ni nzuri, lakini kesho yako ikawa ni mbaya na yenye misukosuko. Katika kauli nyingine wanasema wadahru yauman, dahari ina siku mbili, yaumun laka wa yaumun alaik, kwamba kuna ile siku yako mambo yamekaa vizuri, lakini kuna siku itakayokuja kuwa dhidi yako, mambo yakakuharibikia, ikawa ni misukosuko. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, nafsi itazame kipi imekifanya kwa ajili ya kesho. Kesho ni siku baada ya leo.